Asifiwe sana, asubuhi njema. Nashukuru Bwana kwa kuona siku ingine ambayo ametupa tukaweze kushiriki neno lake, tukaweze kusikia sauti yake. Na neno la Bwana linasema kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 13 verse 11. It's on the same theme of growth, because I believe growth is what we need so much. When I was a child, I talked like a child, I thought like a child, I reasoned like a child. When I became a man, I put the ways of a childhood behind me. Hili ni neno la Bwana. Na Paulo anasema wakati nilikuwa kama mtoto, niliongea kama mtoto. And so he is tackling one area of speech. Because kuna watu ambao hata wakati waliokoka, their speech has not changed. They still talk the same way. Mtu anaongea lakini content yake haijaibadilika. Ni kuongea anaweza ongea masaa mengi lakini the content is the same same old content. But Paul anasema nilibadilika. I want to challenge you. If you have grown, then there must be change in the way you speak. Because out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Tunaweza sema kuna kitu imekuja katika maisha yako. Huwezi wa kijana tu ulikuwa unaongea mambo ya wasichana na unasema umeokoka, unaendelea miaka 5 bado unatuongelesha tu stori za mademu. It can never be. Anaendelea kusema I thought, reasoning. Ukitaka kujua mtu amekomaa, unaonaga the level of understanding, the level of reasoning. Huyu mtu anaweza kureason in a mature way. And sometimes you look, is this reasoning biblically based ama is it politically based ama it is morally based? Maana mtu ambaye amegrow na mtu ambaye anamature katika kiroho, utaanza kuona reasoning yake yote it is always based on the word of God. And that's what Paul is saying, that mimi nilibadilika. Nowadays I reason according to the word of God. It is not even according to the religion. It is not according to the what I had learned earlier. But my reasoning has changed. And mpendo, nataka kuuliza, has your reasoning changed? And so he says, he continued to say that I reasoned like a child. But when I became a man, nikaweka hizo vitu zote mbali. Mpendwa, people don't grow because masiku zimeendelea. People grow because there are changes that are happening in their lives. You can be 80 years and still very immature. You can be 20 years and still with maturity. And so as you walk with God, I want to ask you mpendwa, wakati uliokoka ulikuwa unaomba dakika 5, sasa unaomba dakika ngapi? Wakati uliokoka ulikuwa unasoma ka verse kamoja, sasa ni miaka 5 mpendwa. How many verses do you read? Do you even read a chapter? Ama maisha yako iko mahali pale pale? Ukisoma gauge zako katika wokovu, do they show any changes? It is unfortunate wengine have grown in the negative, wamegrow in the negative. Mbeleni hata hangekosa kusoma hata hiyo verse moja, siku hizi hata wiki inaenda hasomi hata moja. There is a negative growth. And some of us could be going through that. The Bible inatu challenge. Mtu ambaye ana grow, you put your past ways behind you. Kuna watu unapata vile tu alikuwa anakasirika, saa hii ndivyo anakasirika na ameokoka miaka 5. Huyu mtu ulikuwanga tu kitu kidogo tu ya wana hivi, mmekosana na yeye, na hata saa hii mtapitana na yeye na kitu haiko, mpaka unashangaa, yaani huyu jamaa amekasirika juu ya hii kitu kidogo hivi. You need to grow up, you need to mature up. And that's why you miss so many opportunities in life. That's why unapata mambo yako haisongi. When you don't grow, your opportunities don't grow. Your friendship base don't grow because watu hukuavoid. Wanasemaga huyu ni mtu mtakosana na yeye hivi hivi. But when you grow, you start having access. You start also expanding your territories. Be it your friendship, your companionship, be it your resources. Growth gives us avenue to continue moving to the next level in life. And so mpendwa, nataka kuambia hivi. Even in your career, promotion will not come until you grow. This aspect of growth should be in you. And Paul says, I put the childhood behind me. Mambo yale ambayo hayafai, yaweke nyuma yako. Koma kuwa mtu wa kuachana na vitu ambazo hazifai na ufuatilie mambo ambayo ni ya faida kwa maisha yako. And you are going to see God blessing you in your life. As you grow with God, God continue to bestow more upon your life. May God bless you. Amua kuwa kuanzia siku ya leo. Ningetaka kuomba na wewe ambao hujaingia katika wokovu, na tuweze kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Repeat this prayer after me. Lord Jesus, I am a sinner. Forgive my sins. Write my name in the book of life. I surrender myself to you. I belong to you.
From this day forward. In Jesus' name. Amen.